Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Hongereni kwa watoto. Asante. Mungu awakuzie, muwatunze, mfuate masharti. Mimi mtoto wangu wa kwanza ni njiti, lakini sasa hivi ni baba akisimama hapa ananipiga kabisa. Kazaliwa na kilo 1.9. Unaweza ukaelewa, lakini Mwenyezi Mungu ana rehema zake. Sawa, tunaye mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, tunaye mheshimiwa shehe wetu wa mkoa. Tunaomba hii zawadi ndogo muipokee.
Asante.
Haya,
tunaanza huku mwanzo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo tuliona tuiazimishe kwa kuanza kutoa faraja kwa wenzetu ambao wako hapa hospitali kwa namna moja au nyingine, lazima walale katika jengo hili. Kwa hiyo furaha yetu ya uhuru ni pamoja na kuwafariji wale ambao leo wana changamoto. Kwa hiyo tumepita, tumewaona wachache, lakini tunawashukuru sana daktari mganga wetu mfawizi na timu yako. Kwa kweli humo ndani ni faraja sana, ni furaha sana. Kila unayemwona ni mgonjwa lakini anatabasamu. Kwa hiyo tunajua ni kazi nzuri ambayo inafanyika. Kwa hiyo tumegawa sisi zawadi zetu chache, tunaomba hizi tuzikabidhi kwenu, halafu mtagawa sisi tutakapokuwa tunaendelea na matukio mengine. Kwa hiyo daktari, naomba usogee hapa tukupe.
Askari shughuli za mti zianze. Ile kamati maalum iliyoandaliwa, naomba tuwaongoze viongozi vizuri ili waweze kukimbiza shughuli hii ya kupanda miti vizuri. Naomba wananchi wanapokuwa mkopo. Nani? Mkurugenzi. DJ, twende mdogo mdogo wakati watu wanajipanga. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakikisha ametoa karatasi.
Usisogee, usisogee.
Kule mwisho kabisa oye! Haya, hakikisha ameshindilia mti wako vizuri, na baada ya kushindilia tutahamia upande wa pili.
Hivyo hivyo.
Jambo la uhuru wetu, uhuru ambao tunausherehekea leo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye anatuongoza vyema. Na jambo moja ambalo leo tumeliona pale wodini, mimi nilikuwepo wakati uhuru umeanza, sawa, sikuwepo, lakini zile hatua zote tulizozipita nilikuwepo, nimeziona. Leo tumeingia wodini, tumekuta vifaa na vitendea kazi, manesi wetu, madaktari wetu wako kisasa, kila kitu cha kisasa. CCM oye! Hiyo ndiyo CCM iliyoleta uhuru. Leo tunapata huduma za kisasa, tuko hapa Mandewa, hatuendi Muhimbili, kila kitu kinapatikana hapa Singida. Huo ndio uhuru tunaosherekea leo. Kwa kweli tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutafsiri kwa vitendo uhuru kwa maana ya watu kupata huduma muhimu.
Nzima 5450. Hii ni kazi kubwa na tuendelee kwa sababu tulishapuliza kipenga cha kuwa na Singida ya kijani. Kwa hiyo mbali na kutunza tumshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeendelea kupokea fursa nyingi Singida. Tunapokea fedha kwa wakati, tunapokea vifaa vitendea kazi, lakini tumeendelea kupokea rasilimali watu.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza ya awamu ya sita. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wetu. Tunawashukuru, wanatuja sana. Kumbe ni asili ndio inayowaleta tembo. Kwa hiyo tutaendelea kutunza vile vichaka, lakini tutaendelea kudhibiti tembo wale wasilete madhara kwa binadamu. Huu ni utalii wa aina yake, ni utalii mkubwa. Lakini miti ile duniani kote iko hapa kwetu na ndugu zetu wa Zambia. Muone bahati tuliobarikiwa. Singida oye! Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa na kitu kama machifu walivyosema, ni miti ukaidharau, kumbe duniani kote wanaitafuta, wewe ndio unayo hapa. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Niwashukuru kwa kupanda miti hii 501 ya leo. TFS niwashukuru sana, na wadau wengine wote kwa kazi hii nzuri niwashukuru sana. Niwashukuru sana kamati ya maandalizi ikiongozwa na Mheshimiwa DC.
Hii ni zawadi kwa ajili ya birthday. Nakushukuru sana. Asante. Nashukuru sana. DJ naomba waondoe sasa. Muone wananchi na asante sana.
Mbona wimbo haujachangamka hapo unasema eh.
Wetu. Chini ya kauli mbiu nasema uongozi madhubuti na ushirikishaji wa wananchi ndio msingi wa maendeleo yetu. Hiyo ndio kauli mbiu. Tukasherehekee vizuri, tufurahie uhuru wetu na kuiombea nchi yetu ya Tanzania.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.